Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo Jumatano tarehe 24 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya, tunakuletea hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo tumekuandalia mengi. Utasikia Israeli imekanusha kabisa madai kuhusu makaburi ya pamoja kule Gaza, na rais wa zamani Donald Trump wanasema mahakama ya juu kusikiliza hoja ya rais huyo kuhusu kupewa kinga. Pia tunaambiwa boti ya wahamiaji yamezama na kuua watu 16 kule Djibouti, mpenzi mtazamaji. Na WHO wanasema dawa ya kikohozi ya J&J haipatikani tena Afrika, mpenzi mtazamaji. Kwa hayo machache na mengi zaidi, we ambatana na mimi moja kwa moja mpenzi mtazamaji, uweze kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na tuanzie nchini Israeli ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limekanusha madai ya Palestina kuhusu miili ya Wapalestina kuzikwa kwenye makaburi ya pamoja na uwezekano wa kufanyika mauaji katika hospitali ya Gaza. Wanasema taarifa iliyotolewa siku ya jana Jumanne na jeshi la Israeli imeeleza madai kwamba vikosi vya ulinzi vya Israeli ADF vilizika miili ya Wapalestina hayana msingi wowote na kwamba miili ilifanyiwa uchunguzi katika harakati za kuwatafuta watu waliotekwa na Hamas mwezi Oktoba. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, jeshi la vikosi vyake vilirudisha miili hiyo mahali ilipokuwa imezikwa baada ya kuchunguzwa. Jeshi limesema uchunguzi ulifanyika kwa uangalifu na hasa kwenye maeneo ambayo taarifa za ujasusi zilionyesha uwezekano wa kuwapo mateka na kwamba uchunguzi ulifanyika na kuzingatia utu pamoja na heshima ya marehemu. Msemaji wa shirika la haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa la Vila amesema kamishna mkuu wa shirikisho hilo Volker Turk ameshtushwa na uharibifu wa kutisha katika vituo vya afya vya Nasser pamoja na Ashifa huko Gaza na taarifa za kuwepo kwa makaburi ya pamoja ambako mamia ya miili yamezikwa. Tumeshtushwa na kusikitishwa pia uharibifu katika vituo hivyo vya matibabu na kugundulika kwa makaburi ya pamoja ndani na kuzunguka vituo hivyo, na tunatoa wito wa kufanyia uchunguzi huru ulio na madhubuti ya wenye uwazi kuhusu vifo hivyo, alifafanua. Maafisa wa Palestina wiki hii wameripoti kugundulika kwa makaburi ya pamoja katika hospitali ya Khan baada ya kutelekezwa na majeshi ya Israel. Wamesema kwamba wanaona kuna umuhimu wa kupaza sauti kwa sababu ni wazi miili mingi imegundulika. Amesema ofisi yake ilikuwa ikifanya kazi kuthibitisha taarifa za maafisa wa Palestina kwamba miili 283 iligunduliwa katika hospitali hiyo. Huku hayo yakijiri, Qatar imesema uongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas utasalia mjini Doha ili mradi uwepo wao utaendelea kuwa na manufaa kwa juhudi za upatanishi zinazokusudia kuvimaliza vita hivyo vya Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed Al-Ansari, amewaambia waandishi wa habari kwamba Qatar ilifanikiwa kuwapatanisha kati ya Israeli pamoja na Hamas na kufanikisha usitishaji wa mapigano kwa muda wa wiki moja mwezi Novemba, ambapo mateka wengi wa Israeli pamoja na wa kigeni waliachiliwa huru. Ama kwa upande mwingine, ghasia zilizuka jana kati ya waandamanaji, wanafunzi wanaiunga mkono Palestina na viongozi wa vyuo vikuu kadhaa vya Marekani, huku masomo yakisitishwa na waandamanaji kukamatwa. Maandamano hayo yalianza wiki iliyopita katika chuo kikuu cha Columbia, yalihusisha kundi kubwa la waandamanaji walioanzisha kambi ya mshikamano na Gaza na yalienea hadi kwenye vyuo vikuu vingine. Wakati huo huo, Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema shambulizi la Israeli kwenye ardhi ya Irani litaleta mabadiliko kamili ya hali ya mambo. Rais ambaye yuko ziarani nchini Pakistani amenukuliwa siku ya jana akisema shambulizi kama hilo linaweza kusababisha kusiwe na chochote kitakachosalia kuhusu utawala wa Kiyahudi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa mahakama ya juu kusikiliza hoja ya rais wa zamani kuhusu kupewa kinga. Mahakama ya juu ya Marekani imepanga kipindi maalum kusikiliza hoja kama rais wa zamani Donald Trump anaweza kushtakiwa kwa juhudi zake.
Kutaka kuvuruga uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo alishindwa na Rais Joe Biden. Kesi inayotakiwa kujadiliwa siku ya Alhamisi ni kuhusu majaribio ya Trump kutaka mashtaka dhidi yake yatupiliwe mbali. Mahakama za chini zimegundua kuwa hawezi kudai kwa hatua ambazo wameendesha mashtaka wanasema zilitaka kuingilia matokeo ya uchaguzi kinyume na sheria. Trump ameshtakiwa katika mahakama ya serikali mjini Washington kwa kula njama ya kutaka kutengua uchaguzi wa mwaka 2020, mojawapo ya kesi nne za uhalifu anazokabiliwa nazo. Kesi ilianza mjini New York kuhusu malipo ya pesa yanayojulikana kama hush money kwa nyota wa filamu za ngono ili kuficha tuhuma za ngono. Mahakama ya juu imekwenda mbio kuliko kawaida katika kushughulikia kesi hii, ingawa sio haraka kama mwendesha mashtaka maarufu Jack Smith alivyotaka, ikizusha maswali kuhusu kama kutakuwa na muda kufanya kesi kabla ya uchaguzi mkuu wa Novemba endapo majaji watakubaliana na mahakama za chini kwamba Trump anaweza kushtakiwa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja unafuatilia matangazo haya hapa ya asubuhi moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa hii ya kusikitisha ambapo tunaambiwa boti ya wahamiaji imezama Djibouti na kuua watu 16. Karibu watu 16 wamekufa maji na 28 hawajulikani waliko kufuatia ajali ya boto ya wahamiaji katika pwani ya Djibouti. Shirika la kimataifa la uhamiaji limesema boti hiyo ilikuwa na wahamiaji 77 wakiwemo watoto, ilizama katika pwani ya taifa hilo la eneo la pembe ya Afrika. Msemaji Von Ndege amesema tawi la shirika hilo nchini humo linashirikiana na maafisa katika juhudi za uokoaji. Balozi wa Ethiopia nchini Djibouti amesema kuwa boti hiyo ilikuwa na wahamiaji wa Ethiopia kutoka Yemen na kwamba ajali hiyo ilitokea siku ya jana karibu na kaskazini mwa Djibouti. Amesema watu 33 wakiwemo wanawake mmoja wamenusurika. Boti nyingine iliyokuwa na zaidi ya watu 60 ilizama katika pwani ya Goria mnamo Aprili 8 kwa mujibu wa AOM na balozi wa Ethiopia nchini Djibouti. Tukaangalie yanayoendelea kule nchini Tunisia ambapo tunaambiwa nchi hiyo Tunisia pamoja Libya na Algeria zimekutana kuunda muungano mpya. Tunisia imefanya mkutano wa kwanza wa ushauri na viongozi wa Algeria, Libya kwa matumaini ya kuanzisha muungano mpya katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje ya Tunisia Nabil Amal amesema kuwa muungano huo unalenga kuendeleza usalama, utulivu na maendeleo katika nchi hizo tatu. Mkutano huo ulifanyika baada ya viongozi wakuu wa Algeria, Libya pamoja na Tunisia kukutana katika mkutano wa kilele na nishati nchini Algeria mwezi uliopita. Wakati ulipoitishwa wiki iliyopita, vyombo vya habari vya Morocco vilisema kuwa Algeria imekuwa na dhamira ya kuunda muungano wa Magharibi dhidi ya Morocco ambayo ni hasimu wake wa kikanda. Rais wa Algeria amesema mapema mwezi huu kwamba kuundwa kwa muungano huo hakulengi taifa lingine na kwamba mlango uko wazi kwa njia yake. Hayo yanaendelea kule mpenzi mtazamaji, na sasa turudi katika bara la Afrika ambapo tunakutana na hii taarifa. Tunaambiwa shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kuwa dawa ya majimaji ya kikohozi kwa watoto iliyogunduliwa kuwa ina viambatana vya sumu haipatikani tena katika nchi za Kiafrika ambako ilikuwa inauzwa. Mapema mwezi huu Nigeria ilipiga marufuku dawa ya kikohozi na mzio kwa watoto baada ya vipimo kugundua kwamba ilikuwa na sumu. Nchi nyingine tano za Afrika pia zilipiga marufuku dawa hiyo ambayo ni Kenya, Rwanda, Tanzania, Zimbabwe pamoja na Afrika Kusini. Dawa hiyo ya kikohozi imetengenezwa na kampuni ya J&J nchini Afrika Kusini. Hakuna mtoto ambaye ameripotiwa kudhurika na dawa hiyo. Viambatana vya sumu vinavyotajwa vinaweza kusababisha kushindwa kufanya kazi kwa figo na vinahusishwa na vifo vya zaidi ya watoto 300 nchini Kameruni, Gambia, Indonesia.
Pamoja na Uzbekistan tangu mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka nchini Nigeria ambapo tunaambiwa duka la China limefungwa Abuja kwa madai ya kuwabagua wa Nigeria. Mamlaka nchini Nigeria imefunga duka la jumla linalomilikiwa na Wachina katika mji mkuu wa Abuja kwa madai kwamba wabagua wafanyabiashara wa Kiafrika. Anakuambia duka kuu la Abuja linadaiwa kuruhusu watu wa asili ya Kichina pekee kuendesha biashara zao. Shirika la ulinzi la utumiaji la Nigeria limesema kwenye mtandao wake wa X. Imemwita mmiliki wa duka hilo kuu kwa mahojiano. Baraza la wafanyabiashara la China nchini Nigeria limekanusha madai hayo ya ubaguzi wa rangi. Duka hilo kuu ni mpangaji katika jengo linaloendeshwa na chama kikuu cha biashara cha China. Albesta Banyika, afisa katika tume ya shirikisho la ushindani na ulinzi wa watumiaji wa Nigeria, amesema kuwa shirika hilo limeanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo. Hii inafuatia na ghadhabu ilionekana kwenye mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya Wanigeria kuelezea uzoefu wao wa kudaiwa kuzuiwa na usalama walipojaribu kwenda kwenye duka hilo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka nchini Tanzania ambapo tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa kipindupindu kimebisha hodi mjini Geita, watoto wawili wamepoteza maisha. Uongozi wa mkoa wa Geita umewataka wananchi wa mkoa huo hususani katika mji wa Geita kuchukua tahadhari kwa kuzingatia usafi kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa utoaji wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mwatulole, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Omari Sukari amesema kuna wagonjwa wamebainika kuugua kipindupindu mjini Geita, hivyo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari ili usiendelee. Nichukue nafasi hii kusema Geita tuna kipindupindu, tuna familia imetibiwa, wapo wanaolazwa wanaendelea na matibabu na wengine tumwaruhusu leo hii. Niwaombe mchukue tahadhari zote za kukabiliana na ugonjwa huo wa mlipuko hasa katika kipindi hichi cha mvua.